Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.
Bitrice Malekela amesema shirika hilo limefadhili mafunzo kwa vijana 33 ambao wanasomea fani za ujenzi, ufundi seremala, ushonaji na ufundi wa umeme, na kutaka wahitimu hao kwenda kuitumikia kikamilifu elimu walioipata kwenye chuo hicho, huku akisisitiza kwenda kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19.
Mlipokuwa mnasoma hapa mlijifunza vitu mbalimbali pamoja na kuangalia sasa namna ya ustadi wa maisha mkienda kule. Ninaamini mradi umewajengea uwezo, maana baada ya hapo kila mmoja aliyetoka tunaamini atapewa kifaa chake, ikiwa ni kwa ajili ya kuanzisha mtaji. Waliosoma cherehani watapewa vifaa vyao vyote vya kuanzishia maisha. Waliosoma umeme watapewa vifaa vyao vyote kwa ajili ya kuanza maisha.
Na wahitimu wa mafunzo hayo akiwemo Joshua Sanga, Chadi Atanas Mgimba na Nei James Mbilinyi wamelishukuru shirika la Kokoda kwa ufadhili wa watu wa Marekani chini ya usimamizi wa shirika la PACT Tanzania kwa kusimamia upatikanaji wa elimu ya ufundi stadi utakaosaidia kwenda kujiajiri uraiani.
Na mimi naambia kwa kozi ambayo nimepewa, naenda kuhakikisha naenda kuifanyia kazi, na wengine ambao wote wamepewa vifaa. Tuna vifaa tunapewa hapa.
Barakoa huko tutaka kwenda tutazitengeneza kama kawaida, maana ndo huu ugonjwa unazidi kuenea na tusiposhona itasababisha yani kama iendelee corona kuenea.
Kipindi chote tulichoishi hapa na tulivyojifunza, tunaamini tupo vizuri na tutaenda kuvitendea kazi vile tulivyoambiwa, na tuliojifunza yote tutaenda kuyafanyia kazi, tutaenda kupambana. Sisi ni vijana, tutaenda kutafuta.
Naye mkuu wa chuo cha maendeleo Njombe, Mwalimu Adam Rogers, amesema chuo hicho kinatoa fani za aina mbalimbali, huku akishukuru serikali kwa kufanya ukarabati wa majengo na kushawishi mashirika kusaidia msaada wa kuwasomesha baadhi ya wanafunzi.
Katika chuo chetu tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutukarabatia miundombinu yetu na kuongeza ufanisi katika kutoa mafunzo iliyowavutia hata mashirika ambayo yasiyo ya kiserikali na ya kiserikali kutuletea wanafunzi kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi. Nashukuru sana USAID Kizazi Kipya pamoja na mashirika ikiwemo Kokoda kwa kuona chuo chetu na kutuletea wanafunzi ambao tumeshirikiana nao.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.